Halo. Jana nilikuwa namfundisha mtumishi mmoja wa Mungu,
Yesterday I was teaching a minister of God,
mtumishi wa Kahama. Nikawa namwambia kitu kimoja, Mungu
God,
hamjibu mtu ambaye yuko kwenye huzuni.
a person who is in sorrow.
Azungumzi na mtu ambaye yupo kwenye huzuni.
He does not speak to someone who is in sorrow.
Watu wengi wanahisi wakienda mbele za Mungu wameumia
A lot of people think that when they go to God that they are in pain and they are crying, then God will be revealed.
na wanalia, basi Mungu ataonekana. Hapana.
No.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Jesus.
Mungu anazungumza na mtu ambaye ana utulivu ndani yake.
God speaks with a person who is silent inside.
Amen. Bwana apewe sifa. Huwezi pokea majibu ya amani kwa Mungu
Praise Jesus. You cannot receive answers of peace from God
kama ndani yako hakuna amani.
if inside of you there's no peace.
Biblia inakwambia kwa furaha tutateka maji kwenye kisima cha nini?
The Bible says in the happiness, in the joy we shall take
Cha wokovu. Shida ni.
water in the well of salvation.
Kwa hiyo ukitaka kumuona Mungu katika uhalisia,
If you want to see God in the reality,
hata kama unapita katika kiwango gani,
even if you are passing in a certain problem,
unatakiwa uhakikishe yale maumivu yasiguse moyo wako.
you must make sure that pain does not touch your heart.
Wakati unamwendea Mungu,
In the moment that you go before God,
hakikisha una utulivu wa kutosha.
make sure that you are silent.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tumekuwa na kanisa ambalo linaomba lakini halina majibu,
We have a church that is praying but does not have answers.
na wanajiuliza ni kwa nini
And they're asking themselves why.
Mungu hazungumzi na moyo ambao hauna utulivu.
God does not speak with others, which is not calm.
Ndio maana ukiwa kwenye maumivu makali, Mungu anaamua kutumia mtu kuja kwako.
If you are in a lot of pain, God usually uses someone to come to speak to you.
Amen. Anaamua kutumia mtu kuja nini?
He decides to use a person to come to you
Kwa sababu hawezi kuonekana kiuhalisia kwako,
because he cannot be revealed in the reality to you.
kwa sababu moyo wako haupo kwake,
Where your heart is not there.
upo kwenye maumivu.
It is in pain.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Jesus.
Kwa kama umeingia hapa
So if you have entered here
na unahitaji kukutana na Mungu,
and you want to meet God,
kinachokusumbua
which is disturbing you,
usiruhusu kitawale ufahamu zako.
don't make sure that not affect your thoughts,
Amen. Amen. Ili ukutane na Mungu siku ya leo,
so that you can encounter God today.
lazima uwe na utulivu
You must be calm and you should see.
na umtazame. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Praise Jesus.
Halo? Unaona kwa nini Mungu ananitumia kwenye uponyaji,
You see people why God is using me in healing,
kwenye unabii?
in prophecy.
Kwa sababu ninahakikisha wakati ninakuja hapa
Because I make sure when I come here,
nina amani katika moyo wangu, nina amani katika ufahamu wangu.
I have peace in my heart. I have peace in my thoughts.
Bwana Yesu asifiwe. Nikiwa sina utulivu,
If I don't have calmness,
ni ngumu Mungu kuonekana,
it's difficult God to be seen,
kwa sababu kuna sauti zingine zinazungumza.
because there are other sounds that are speaking to me.
Halo, shika hiyo simu.
Take that.